Samahani, nilikuwa nahitaji unisaidie hifadhi tu kwa leo.
Eh?
Naomba unisaidie sehemu ya kupumzika kwa leo tu.
Yaani unamaanisha uende nyumbani kwangu?
Ya, naomba unisaidie kwa leo.
Hebu kuwa serious. Unaanzaje kwenda kwa mtu ambaye haumfahamu? Mimi sikujui wewe, unaanzaje kwenda kwangu?
Najua ni ngumu, lakini kwa leo tu at least nipate kupumzika. Kuna swala ambalo liko sawa. Nakuelezea.
Hapana, hilo ngumu kwangu.
Naomba nisaidie tafadhali.
Kwani wewe ni mgeni katika huu mji?
Sio mgeni, ila tu kuna swala aliko sawa.
Sawa, twende. Karibu. Karibu kae tu. Hilo begi unaweza ukaliweka tu hapo pembeni.
Haina shida yoyote mbona.
Kwa nini unahofia kuliweka pembeni?
Usijali, ile begi nitanishikilia tu hivi hivi. Halina shida.
Unajua usije ukaniingiza kwenye shida ambayo mimi sitambui. Kama usiponiambia ukweli kuhusu hilo begi, utatoka humo ndani.
Kuwa na amani, ili begi lisiwe sababu ya kuninyima msaada. Wewe kama unanisaidia nisaidie tu, begi halina kitu chochote.
Sawa, karibu.
Asante.
Kabla tujazungumza sana, itakuwa vizuri kama tukipata chakula. Sijajua unapendelea chakula gani.
Chochote tu mimi nitatumia.
Usiwe na wasiwasi. Wewe zungumza chakula chochote unachokitaka, nitanunua nitakuletea.
Toka nje! Nimesema toka nje! Waisha! Nimesema toka nje! Wewe ulijua kama mimi sitojua kama uko ndani, si ndio? Umenikimbia, umekuja kujificha hapa, si ndio? Toka nje! Na wewe unamficha wewe. Sikiza, usijifanye wewe msamaria mwema kwa ofisi yetu ndani. Unaficha tu usiojua, si ndio? Mtoe nje wewe. Mtoe nje! Nitatafuta.
Huyo ni mume wako? Sasa ni nani? Unajua mara ya kwanza nilikuuliza kuhusu begi, haukunijibu chochote. Ili mara ya pili nakuuliza kuhusu huyu, pia hutaki kujibu. Unataka kuniweka mimi katika kundi gani? Au ni mume wako uliamua kumkimbia labda kwa sababu anakunyanyasa? Wewe ni nani?
Basi kujua chochote. Unajua sitakuona, si ndio? Eh?
Brother, hebu ngoja kwanza.
Umeua. Unaweza kuniambia kwenye hilo begi kuna nini?
Nitakwambia ukweli. Kuna pesa.
Pesa?
Ndio.
Ina maana kumbe wewe ni mwizi?
Hapana. Hizi pesa nimezipata katika mgao wa mali alizoziuza baba.
Mara kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa mke mkarimu kama wewe. Japokuwa
mpaka leo tumekosa mtoto. Tumejaribu kila aina ya njia, lakini imekuwa bado. Ila mimi naamini ipo siku Mungu atatugea pia. Na mimi nitaitwa baba na wewe utaitwa mama pia. Nakupenda sana mke wangu.
Penda pia.
Alafu hakuniambia chochote kile ambacho kimeendelea kwenye kikao tokea umeenda mpaka umerudi. Kimeendelea nini?
Nitaka nikwambie. Nimefika nyumbani, tumekaa kikao na baba, tumeongea. Alikuwa anazungumzia swala la kuuza yale maeneo yake. Na ametuahidi wote kutugea hela. Ametuambia anataka atugee hela tupate mtaji. Au mtu kama ataamua kufanya jambo lake lolote kwa hiyo hela ni yeye mwenyewe. Kwa nitakushirikisha mume wangu. Japo ameniambia kati ya kama sio leo jioni basi kesho asubuhi. Atanipigia, nitaenda na nitakwambia pia. Yeah.
Jambo zuri sana. Ni taarifa nzuri sana sana sana. Sasa nikwambie kitu kimoja, my darling, my sweetie, my baby. Hakikisha kwamba utapokuwa umepewa mgao wako tu uniambie, ili tujue tunafanyaje ili mradi maisha yetu kuyakomboa. Umenielewa Kenya?
Sawa.
Nafikiri bila muda kidogo nitatoka kwenda kwa Bwana Almasi. Almasi Favor. Alafu tuweze kuweka mipango, kila kitu kikae sawa.
Hamna shida, ondoa shaka.
Asante. Oh, sawa. Ngoja kuna mtu niongelee mara moja. Sawa. Nakuja.
Honey, oh, honey, au moyoni umeniweka wapi? Nataka kujua nisiwe mgeni kwako, lakini mimi sikuwa mnafiki kwako, nilikupenda kweli Singer.
Mume.
Mkono.
Kwema, nimerudi.
Aha. Pole uchovu.
Asante mzima.
Namshukuru Mungu tu.
Umeshinda poa.
Ah, bwana nimekaa uchovu peke yangu hapo mpaka nikasema nikutaka nikupigie, nilikuwa natafuta namba yako kupigia.
Nisharudi.
Ehe. Mimi nipe habari zako.
Na kusema tu na furaha. Mzigo poa.
Usiniambie. Kweli?
Eh.
Serious?
Nina utani na wewe. Kitu kimeisha. Kila kitu kimeisha.
Ah, asante Mungu. Sawa, sasa jambo la kwanza kabisa hapa naliona ni biashara. Umeelewa sijui?
Umeelewa?
Na katika hizo biashara ziko hizo mbili.
Mbili.
Biashara ya kwanza ya simu. Kwa sababu kila siku watu wanatumia simu.
Hii inatupa pesa. Biashara pili ni accessories. Sio, umenielewa? Kwa sababu hii dunia ni ya teknolojia kila siku. Ah, mke wangu wewe. Asante Mungu.
Sawa, nimekuelewa, lakini unajua swala la hela mume wangu unatakiwa ulipangie kitaratibu, sio kama hivyo haraka leo leo kweli jamani. At least basi hata siku mbili tatu tupange jinsi ya kuzitumia hizo hela, tufanyeje, tuzibudget mume wangu, tumezipata kwa shida ujue.
Tutulize akili vipi? Kwani uniamini mimi akili yangu iamini?
Nakuamini sana, lakini hii ni hela.
Ah. Basi hamna tabu. Nakuja.
Niendaje tena?
Kwenda nje na.
Bwana wewe mambo yako.
Nakuja siasa. Sawa.
Nimechelewa.
Basi chelewe. Lukman, nisikilize. Ile issue ambayo nilikuwa nimekwambia tayari ishatimia. Ndiyo imekamilika. Sasa basi nisikilize kwa makini. Mimi nitafanya mpango wa kuweza kumzimisha na kuchukua lile begi la pesa. Alafu wewe utafanya taratibu zote za kuweza kupoteza ushahidi. Sawa, tumeelewana? Sawa.
Mama, nikakimbilia kwako unisaidie.
Sawa, nimekuelewa. Vipi sasa kuhusu mwili hapa?
Labda nitakupatia milioni 2 uisafishe, afu mimi niondoke, au tunaweza tukaondoka wote, kwa sababu pia nimekuelewa.
Hii ofa ya pili naona ni nzuri zaidi. Na itabidi twende mbali kabisa na nchi hii, maana huu msala ujue.
Sawa, tuondoke mbali mapema.
Nisiwe mgeni kwako, lakini mimi sikuwa mnafiki kwako, nilikupenda kweli Singer.